Inanuia kuwezesha watu wenye ulemavu kupata huduma za serikali ambazo zinapatikana mtandaoni. Akizungumza katika kongamano la awamu ya sita la Inclusive Africa jijini Nairobi, waziri wa habari na mawasiliano na uchumi wa kidijitali William Kabogo alifichua kuwa wizara hiyo itafadhili masomo dijitali ya watu milioni 20 walio na ulemavu nchini. Aidha, Kabogo alisema kuwa wizara hiyo itashirikiana na washikadau, kampuni zinazoongoza katika teknolojia pamoja na mashirika yanayowakilisha watu wenye ulemavu ili kuendeleza ajenda ya uchumi dijitali nchini.
As I sit at the helm of the docket of ICT and digital economy, I shall work as hard as possible to make sure that this space is inclusive for all and all and all. That includes persons living with disability. Mwaura, you remember, Isaac, that when I was governor of Kiambu, I managed to keep the trophy for inclusivity for 4 consecutive years. I want to make sure that for the time I'm in the docket, we shall improve this space and make it available, because it's a constitutional right for all persons, able and unable, one way or the other, to access digital platforms and be able to live comfortably, even if we are different in different ways.
Tuangazie mengine, huenda ikawa afueni kwa Wakenya.